Nimeambiwa na ujauzito. Yaani hapa mimi na wewe tunaelekea kuitwa baba na mama. Na kitu ambacho tulikuwa tunakiomba kwa muda mrefu. Yesterday kimefika.
Umesema wewe ni mjamzito?
Yes.
Kwa hiyo ujauzito wa kwangu.
Ale, sasa utakuwa nani kama sio wewe? Wewe si ni mume wangu jamani. Ujauzito ni wako babangu. Na kitu tulikuwa tunakiomba muda mrefu mimi nipate mtoto. Sasa mbona unakuwa hivyo?
Yaani kwa hiyo mimi hapa yaani hiyo mimba kwamba umepima kabisa ni kwamba mimi naonekana mimi ndio baba wa hiyo mimba.
Sasa atakuwa nani mwingine zaidi yako jamani? Ale, mbona unakuwa hivyo? Kwa mimi sasa basi kuelewi unavyoniambia. Baadaye tufurahie unaanza tena kukasirika. Unakasirika nini sasa?
Yaani sina maana kama nimekasirika, lakini nafikiria tu kwamba mimi pia kumbe wewe hapo unaweza kuwa na mimba yangu.
Sasa kigeni nini babangu jamani? Mimi si mkeo. Kwa nini kubeba ujauzito wako kuna kitu kibaya? Au kitu gani kimeharibika hapo babangu? Ale. Una uko wapi? Sina kuwaje?
Sasa ndo unakuja mjini afu hata bila hata kuniambia Bahati kweli?
Yaani kakangu wewe acha. Mambo yaliingiliana na ule muda mimi natoka nyumbani wewe haukuwepo. Na bahati mbaya kipindi kile simu nilikuwa sina.
Oh.
Ila tu pia nafurahi kwa kuona.
Unajua kweli imekuwa kama surprise sana. Kiukweli nimefurahi sana. Yaani nimefurahi. Kwa hata mama pia alishindwa kunipigia simu mama naye yani jamani.
Si unajua tena wale ni wazee wameshazeeka, mambo haya tena yanakuwa yanawapita pita.
Ah, sawa. Huku uko maeneo gani?
Mimi nipo sehemu moja kwa wanaita Mbondole, ndio nakofanyia kazi.
Ah. Okay. Sawa.
Sijajua wewe.
Fanya hivi. Leta hizo namba za simu faster. Maana andika hapo. Na mashavu yamekutoka kipindi kile bado kajinga kajinga shule Bahati.
Unajua tena mambo yanabadilika.
Hebu andika.
Siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika. Hiyo hapo. Kwa hiyo ukinipigia muda wote unanipata.
Simu unayo hapo?
Ah, simu nimeacha nyumbani.
Sawa. Ehe, vipi lakini huko kazi zinaendaje huko unakofanya kazi?
Namshukuru Mungu.
Maisha yanaenda sawa, msije mkaa mnateseka hapa mjini alafu mwisho wa siku umenyamaza tu.
Hamna kakangu, hata usijali. Kwa kuwa napo umeshaipata, tutaendelea kuongea zaidi, tutafahamiana vizuri sana.
Okay, sawa basi. Hamna shida. Mimi nadhani nitakupigia simu baadaye tuongee vizuri.
Basi sawa, huko ulikuwa unaenda wapi?
Huku tu kuna mtu nimemsubiri nimekuja naye sokoni hapa. Sema tutawasiliana, hamna shida.
Basi sawa.
Haya sawa.
Tutaonana.
Hapo hapo.
To position here. Seeking out a passing lane. Quarter of an hour complete. Teams looking to establish control. Keeping possession nicely. Good ball movement. They're decent position here.
The boss lady.
Vipi? Mbona umefurahi sana?
Kwanza la kwanza yani nimefurahi kukuona. Umeelewa? Alafu kitu cha pili sasa. Sijui nisikwambie.
Ah, bwana hebu niambie nini?
Otea.
Ah.
Bwana, hem niambie nini lakini kupeana adhabu.
Otea kwanza.
Ah, mbona unanichanganya? Niambie, niwe tena. Mimi sina cha kuotea, niambie nini? Bwana niambie.
Sikwambii, lakini sasa unajua wewe ni mtu mkubwa sasa hivi. The boss lady, manager. Yaani wewe ndo
Eh?
subiri, subiri. Weka na hiyo. Subiri ni connect. Hapo.
Oh, Mungu wangu.
Mimi huyo.
Ah, wewe. Oh, baby ngoja kwanza, pause kwanza. Wewe. Ehe, mbona hatujaambiana?
Yaani mimi nataka nikufanyie surprise mpenzi wangu. Unajua wewe manager mkubwa. Unasimamia brand.
Na usisahau kunipigia. Yaani kametoka kijijini bado kae. Mani.
Yule nani?
Unajua yule anaitwa Bahati. Yule ni mdogo wangu. Serious.
Sijakuuliza jina. Nimekuuliza yule nani yako? Ina maana yani wewe umeshindwa kustahimili yani kwa ajili ya maziwa ya mama tu kidogo, yani unakuja kunichiti kunifanyia hivi kweli?
Kwani bana yule nimekwambia ni mdogo wangu. Sasa hapo ambacho uamini ni kipi?
Mdogo wako, unajua nimesimama muda mrefu nilikuwa naangalia tunawachola. Anakuchekechekea unasema mdogo wako.
Kwa sasa nisicheke na watu.
Hapana, mdogo wako hawezi kukuinulia kama vile. Mmekaa muda mrefu mimi nimesimama pale naangalia. Hivi kwa ajili gani Samu unanifanyia hivyo au hujui kama mimi nakupenda?
Ui.
Kwani unanifanyia hivyo?
Tatizo Queen, wewe unakuwa mbishi tu. Hem nisikilize kwanza, nisikilize. Queen, yule anaitwa Bahati, mdogo wangu. Mimi pindi naondoka kijijini, yeye alikuwa bado hajaja mjini na amekuja mjini ni kama surprise, mimi leo ndo namuona kwanza. Unaona? Kwaona ndo maana tumebadilishana namba za simu kabisa hapa, baadaye ikiwezekana nitampigia na wewe ukiwepo tuongee naye.
Wewe unanidanganya.
No bana, sasa mimi nakudanganya nini na wewe Queen, mbona unakuwa kama huna imani na mimi bana? Haya, vipi umepata ulivyokuwa unavitafuta? Haya, tuondoke. Acha basi wivu wivu, unakuwa na wivu wivu.
Hivi umewaza nini kwanza? Mbona unanichanganya lakini Ivan? Umewaza nini mpaka kuimba nyimbo hii mpenzi wangu?
Unajua hii nyimbo nimeandika kwa sababu kuna brother wangu mmoja hivi alikuwaga na mahusiano, alikuwa anampelekesha sana. Unaelewa? Kwenye mahusiano yake na yule mpenzi wake ulikuwa ameahidiana vitu vingi sana. Unaelewa? Kamwambiaga mimi na watu achane, sijui nini, ndio maana nimeipiga hiyo. Hivi si ndo wewe? Si ulisemaga mimi na wewe mpaka kifo. Oya.
Ah, kudadadeki. Sasa mpenzi wangu, hapa naona hela yangu inaenda kihalali. Hapa naona kuenda kumblandi bonge la msanii. Lakini mbona hujaniimbia nyimbo ya kunisifia mpendi?
Sikiliza sasa. Kwanza tabasamu. Tabasamu. Nimeona 32. Yaani kuna nyimbo. Yaani sio nyimbo tu. Yaani tunasema kabisa the hit song inakuja special for you.
Mungu wangu. Baby, yani siwezi kuimagine kuona jinsi ninavyoenda kuwa demu wa superstar. Mungu wangu, yani hapo navuta ile taswira sasa nimekaa hapo chini. Alafu mpenzi wangu uko jukwani pale, unatupia vitu vyako afu mimi niko chini. Oh Mungu wangu, Mungu wangu.
Hiyo tela, hiyo tela. Baada ya hiyo ngoma sasa, pembeni kuna Lil Wayne, Chris Brown, katikati mimi, pembeni huko.
Naenda kusimama na Drake.
Nakupenda sana.
Nakupenda mpenzi wangu zaidi.
Ah, yeah.
Baby, weka niendelee kusikiliza tena maana ngoma hii imenichanganya. Kudadadeki.
Tunaondoka. Kuja ni play.
Asante.
Hello doctor. Samahani kwa usumbufu. Hivi nilikuwa nataka niulize kitu kimoja. Hivi toka nimepata ajali mpaka sasa hivi itakuwa hali yangu nimeshaweza kulikava mimi? Kwa hiyo kwamba nitakuwa nina uwezo wa kumpatia mwanamke yoyote mimba. Asa dokta, kama haiwezekani, kwa nini mke wangu ni mjamzito? Kwa mimi bado sijaweza kulikava vizuri. Asante dokta. Nashukuru sana. Sasa kama mimi dokta amesema sina uwezo bado wa kumpatia mwanamke yoyote mimba, je, huyu mwanamke wangu mimi mimba ameitolea wapi?
Maumivu, maumivu, naumbuka tu, naumbuka mimi, majirani wananicheka.
Vai. Hivi sidhani kama unaniona mimi ni mtoto mdogo sana, au sijui kama mimi unaniona kama ni punguani sana, au unaniona kama mimi ni mtoto ambaye naweza nikadanganywa hata na kipande cha pipi. Vai, unakumbuka nilikuambia kwamba hiyo mimba sio ya kwangu? Unakumbuka nilikuambia kwamba huo ujauzito sio wa kwangu?
Kwako kivipi? Aliyekuwa ni mume wangu. Haya, ni ya nani sasa kama sio ya kwako na mimi ni mkeo? Acha kujizima data Alex.
Vai, usinipigie kelele. Naomba usipaze sauti yako Vai. Tena naomba unisikilize kwa makini. Vidhibitisho vyote ninavyo vya dokta wangu alivyoniambia. Mimi sina uwezo wowote wa kumpatia mwanamke yoyote yule mimba. Inakuwaje unaniambia kama una ujauzito wangu?
Ati unasemaje? Huwezi vipi kunipatia mimi ujauzito aliyakuwa ni mume wangu bwana? Na kama ulikuwa unajua una hilo tatizo kwa nini hukuniambia?
Sikia nikwambie. Mimi nilipata ajali.
Ajali? Kwa hiyo ajali unataka kuniambia ndio inakusababisha wewe usinipatie mimi ujauzito? Unataka kusema nini wewe? Au na wanawake wengine huko ndo wanakutia ujeuri, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Na hii mimba ni ya kwako babangu. Upo eh?
Mimi nilipata ajali. Na ajali ambayo nimepata ilikuwa ni ajali mbaya sana, ilinipelekea mimi kukosa mpaka kizazi. Na mimi siwezi kumpatia mwanamke yoyote ujauzito kwenye maisha yangu, na siwezi kuwa na mtoto wa aina yoyote kwenye maisha yangu. Na vidhibitisho vyote ninavyo. Nimeshangaa sana kuniambia kwamba wewe una ujauzito wangu, na ndio maana nilikuuliza, huo ujauzito ni wa kwangu kweli? Kwa maana nilikuwa siamini, kwa maana nilikuwa napingana na dokta, kwamba dokta alichoniambia naona alichoniambia nielewe kipi. Lakini nimegundua kwamba mimi sina uwezo wa kumpatia mwanamke bado mimba. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani, na hiyo mimba umeitoa wapi?
Nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu maumivu naumbuka tu, naumbuka mimi, majirani wananicheka.
Sambona kanidatisha, nimedata penzi la baba mkwe. Kuna muda minajilia, kuna muda nafurahia, kuna wakati najuta hata kwa nini vile nilimzoea. Ili penzi la baba nimedata na ba, nitakufa kwa ba. Huku nako kuna vibwe, tunguli nyanga zinatumika, mara karuka mara kapa. Huyu mama naye bara, so vijana so wazee, mpaka watoto so bare, anagawa tu stare kwenye penzi la ba, ili penzi la ba na.